Ni Chifu Ole Shirima.
Chifu Ole Shirima.
Chifu Ole Shirima.
Chifu Ole Shirima.
Karibu sana Mheshimiwa Chifu, chifu wetu wa wilaya ya Moshi Vijijini kwa upande wa vijana, lakini kwa taifa letu la Tanzania. Kuanzia leo Mheshimiwa Rais atakujua wewe ni nani sasa. Atakupa heshima zote kwa sababu wewe ni Laigwanani, utakuwa chini wa Mheshimiwa Rais wetu, utakuwa msaidizi wake.
Nashukuru sana kwa kuamua kunialika mimi kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii yenu, lakini kubwa na zaidi na zaidi niwashukuru sana kwa uamuzi wenu mliona na kuamua kunisimika rasmi leo kuwa chifu, yaani Laigwanani. Tena sio chifu tu, bali kuona nafaa kuwa chifu mkuu wa vijana katika wilaya hii. Hakika mmeweka historia kubwa na isiyofutika katika maisha yangu, lakini mmeweka rekodi kwangu ya kuwa miongoni mwa wachifu wenye umri mdogo katika taifa letu, lakini katika pia dunia nzima kwa ujumla. Haijawahi pata kutokea. Niwashukuru sana ndugu zangu Malaigwanani kwa heshima kubwa mlionipa na kunivisha cheo hiki kikubwa. Siku ya leo hakika mmeniheshimisha na sitakaa niwasahau. Kwa namna ya pekee kabisa nawashukuru ndugu zangu wote mlioko hapa, hasa ndugu zangu wa Masai na wananchi wote kwa kujitokeza kwa wingi katika siku ya leo. Kwa kweli mmetia fora, na kusema kweli sikutarajia kukuta umma mkubwa kiasi hiki. Nilipopewa barua ya kuwa mgeni rasmi, sikutarajia hichi nilichokiona siku ya leo. Hii inaonyesha kuwa mnaniunga mkono na pia mko pamoja nami kwa upendo mlionionyesha siku hii ya leo. Ndugu zangu Malaigwanani wenzangu wa Masai, vijana walioko hapa, wana CCM na Watanzania wote mnaonisikiliza, sio siri kuwa Wamasai ni kundi muhimu na kubwa katika taifa letu. Hii ni kwa sababu ya kitakwimu, lakini ukiachilia mbali takwimu hizo, Wamasai ni kabila lenye utii, heshima na wenye kujiamini na kuamini mila na desturi na tamaduni zetu ukilinganisha na tofauti na makabila mengine. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, ni wazi kuwa heshima ya leo mlionipa imetokana na cheo changu kwanza cha kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya yetu ya Moshi Vijijini. Cheo hiki daima nitawatetea na kuwasikiliza na kuwalinda vijana, na sio vijana tu, na hata Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa vijana wa CCM ndio walinzi wa chama pamoja na jumuiya zake, lakini pamoja na taifa. Daima nimeapa kuwa mstari wa mbele kulilinda taifa langu, kumlinda rais wangu na kukilinda chama changu pamoja na jumuiya zake.
Noel Jumbe ni Laigwanani wa Moshi Vijijini. Tulifika mahali tukakaa, tukaona kwamba tumuite, tumfanyie sherehe, lakini sherehe hiyo itamfanya yeye tumtunuku au tumpe cheo ambacho itaitwa Laigwanani. Kwa hiyo leo hii tulifanikiwa kutimiza ile ndoto yetu, na mwisho wa siku tulimuita tukafanya sherehe kubwa, Malaigwanani wote wa Moshi Vijijini. Basi leo hii tulimpa uchifu, na uchifu huu tulimpa kwa sababu ya ujasiri mkubwa aliokuwa nayo kwa kudhubutu kufanya kazi ya kuwasaidia wananchi katika jimbo la Moshi Vijijini. Leo Mheshimiwa Ole Shirima tumemtunuku cheo cha Ulaigwanani. Kwa hiyo cheo cha Ulaigwanani au chief, yeye atakuwa chini ya Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu rais wetu ndio mkuu wetu wa machifu wote wa Tanzania. Kwa hiyo tunasema kwamba atakuwa chini ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia naomba niseme neno kwamba kwa kuwa leo ni siku njema, ni siku takatifu ambayo tumempata kijana mwenzetu, kijana machachari ambaye anafanya kazi ya taifa letu, kuvusha wananchi katika mambo mbalimbali ambayo sio mazuri, ambaye anasaidia wananchi.
Namwomba Mheshimiwa Rais kwamba kupitia kwangu mimi Mheshimiwa Laigwanani Noel Jumbe kutoka Moshi Vijijini, basi amwangalie kijana wetu.
Rungu hii inaashiria amani, upendo na kusuluhisha pale ambapo amani imeisha. Kwa hiyo unapohitaji kwenda kuwasuluhisha watu waliogombana, watu waliotofautiana, ni lazima uende na rungu hii, kwa sababu siku hiyo ukisimikwa unaombewa ukiwa umeshika nini? Kama vile mtu anapokabidhiwa Biblia na nyimbo za na kitabu cha nyimbo na katekisimu, anapofikia kipaimara, naamini zile silaha ambazo zilikuwa ndani ya mafundisho naye ameshika mikononi mwake. Kwa hiyo ndio ishara ya upendo, amani na kusuluhisha.